Bahati ya kuambatana na Mheshimiwa Rais kwenye mkutano huu wa jukwaa la kiuchumi ambao unafanyika Davos nchini Switzerland, na kupitia mkutano huu tumepata pia na fursa ya kushiriki katika mkutano maalum wa kuweza kuinadi Tanzania, ambapo tuliweza kukutana na kampuni kadhaa za wawekezaji binafsi pamoja na mashirika mengine ambayo yana shughuli mbalimbali nchini Tanzania na barani Afrika. Na kupitia mkutano huu kituo cha uwekezaji kimeweza kupata fursa ya kupata wawekezaji ambao wameonyesha nia ya kuwekeza kwenye kiwanda cha mbolea kwa kutumia gesi. Kama mnavyofahamu kwamba tunayo gesi nchini, kwa hiyo hao wameonyesha nia ya kuwekeza kwenye kiwanda cha mbolea. Lakini pia tumepata wawekezaji wengine ambao wameonyesha nia ya kuwekeza kwenye vituo vya afya, kwenye upande wa huduma hizi za afya. Mbali ya hao kuna wawekezaji wengine wameonyesha nia ya kuwekeza kwenye madini na uchimbaji na kuongeza thamani. Lakini pia tumepata wawekezaji wengine ambao hiki ni chombo cha fedha ambacho wameonyesha nia ya kuwekeza kwenye miradi mbalimbali ya kuongeza thamani, kama kwenye miradi ya kilimo, miradi ya ongezaji thamani kwenye madini na kadhalika. Kwa hiyo mkutano huu kwetu sisi umetusaidia sana kuweza kukutana na wawekezaji mbalimbali ambao wameonyesha nia ya kuwekeza nchini.
Tumekuja hapa kuiwakilisha Zanzibar katika jukwaa hili la kiuchumi duniani ambako matajiri wengi sana na wafanya biashara wakubwa wapo hapa. Tumeweza leo pamoja na Mheshimiwa Rais wetu kukutana na baadhi ya wawekezaji na wafanyabiashara kueleza mikakati ambayo Tanzania inayo na Zanzibar inayo katika kuendeleza nchi yetu kiuchumi, biashara, lakini uwekezaji pia. Imeonekana dhahir kwamba wawekezaji wengi ambao wako hapa wana nia ya kuja Zanzibar, kuja kuwekeza katika maeneo ya kiwemo ya nishati kwa maana ya mafuta na gesi, lakini uzalishaji wa umeme, biashara za nyumba kwa maana ya zile nyumba za real estate, lakini pia wana nia ya kuingia ubia kwa masuala ya tofauti ya kiwemo ya ujenzi wa bandari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi hapa kwa kweli tumenufaika ujio wetu, na kwa kweli ni jambo kubwa ambalo nchi yetu inalifanya kutafuta wawekezaji nchini kwetu. Tunampa hongera sana Mheshimiwa Rais wetu.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.